Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Karibu kwenye Sport Life na tuendelee kutazama miongoni mwa zile story ambazo zinaendelea pia kumake line kwenye mitandao kama hivyo, yani hususan pia story ambayo imeendelea pia kuumiza vichwa vya watu kuhusiana pia na sakata ambalo linaendelea kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, ambapo wengi wanazungumza ya kwao wakisema kwamba Feisal tayari amesha saini Young Africa, lakini pia ikionekana pia kuna jezi ambayo tayari inamwashiria kwamba Feisal ni mali halali pia ya Azam FC, wana Baharesa hawa matajiri pia kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo tetesi zinaenda kila muda zinazidi kukua. Kuna wengine pia wakisema kwamba tayari Feisal ameshawaaga wachezaji wenza, kwa maana anaelekea kwenye timu ambayo imeweza kumpa kitita cha kutosha. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinasema Feisal Salum pamoja na Yanga, kwa maana klabu ya Yanga ni kinukuu, inasema kwamba klabu ya Yanga imeripotiwa kurejesha pesa za kuvunja mkataba kiasi cha shilingi milioni 112 zilizolipwa na mchezaji Feisal Salum. Kwa hiyo hiyo ni taarifa pia kutoka kwa Young Africa. Kwa hiyo tutaona pia huo mvutano, lakini pia kadhalika niko na story ambayo bado inaendelea pia kumake line, ambapo Feisal Salum ameweza pia kuandika kama nilivyokuambia, ameweza kuandika kwenye mtandao wake na kusema kwamba asanteni wana Yanga, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africa. Yanga ni klabu kubwa yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahia pamoja pale furaha ilipokuja kuelekea kwenye mafanikio. Tulihuzunika pamoja na nyakati mbaya zilipotokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwa heri wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita, na kuna wakati yanajirudia mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri ya kuonana. Ameandika hivyo Feisal Salum. Kwa hiyo miongoni mwa story kubwa kabisa ambayo bado inaendelea kuumiza vichwa hususan kwenye upande wa soka la Tanzania bara kwenye dirisha hili la usajili, kuna wengi wakisubiri kweli deal done, kwa maana hii kamari inaenda kuwa ama kuna wengine wanasema kwamba Feisal Salum hawezi kuondoka Yanga. Tusubiri tuone, kwa sababu tayari kandarasi yake inaenda kutamatika pale, ama itaendelea pale Young Africa. Tusubiri kuone. Hapa siwezi nikakwambia kwamba deal done kwa sababu bado kuna mchakato mkubwa sana, lakini endelea kufuatilia page hii na endelea pia kufuatilia Sport Life.